Bado una nia ya kutamani kujua nani waliohusika na ile tukio au ulishatoa msamaha wa kisiasa kwa family lao?
Hapana, msamaha huwa hautolewi kwa watu wasiojulikana. Msamaha huwa hautolewi bila kuombwa, bila maungamo. Watu wenye imani zao wanasema, unasema nimekosa, nimekosa, nimekosa mimi, naomba mnisamehe, unasamehewa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwamba kwa mfano wakitokea wakatokea hadharani waliofanya lile tukio wakasema, Mheshimiwa Tundu Lissu, ni sisi tunakiri tulichokifanya, huenda kwa kutumwa au kwa sisi wenyewe kwa maamuzi yetu, kwa sababu tunakuchukia, tunaomba utusamehe.
Msamaha bila ukweli. Ndio, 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 ndio.
Uko tayari kuwasamehe na kesi hiyo unaifuta kabisa?
Kuna mambo mawili hapo, kuwasamehe na kufuta kesi ni mambo mawili tofauti.
Ndio.
Kesi ni ya jamhuri, kesi sio ya kwangu. Kesi ya jinai ni mali ya nani? Ni DPP wa sasa Mwakitalu, huyo ndio mwenye kesi, jamhuri. Mimi nitaitwa kama shahidi tu. Mimi nikiwafahamu wakajisema, wakasema ukweli wao wote, nani aliyewatuma, mimi binafsi niko tayari.